Usiku wa kuamkia leo kuna jambo ambalo limezuka lililoshitua watu wengi sana hususan Tanzania. Jambo hili ni taarifa ya kupotea kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe ambaye haijajulikana alipo. Taarifa iliyotolewa na Chadema kupitia kurasa zao ni kwamba wameainisha kwamba mwenyekiti wa chama hicho alivamiwa saa 8 usiku akiwa pamoja na viongozi wenzie huko Mwanza ambako walikuwa wanapanga mkutano wa kuandamana kwa ajili ya kudai katiba mpya. Walichukuliwa pamoja na viongozi wengine huku wengine wakijulikana walipopelekwa na askari polisi, lakini Freeman Mbowe haijajulikana amepelekwa wapi. Hii taarifa imezua taharuki kubwa sana kwa Watanzania walio wengi, hususan wapenda maendeleo, lakini pia wananchi wa kila aina. Kwanza kabisa wameshtushwa na tukio haya ambayo yalikuwa kimya kwa muda mrefu sana, lakini pia ni taarifa ambazo wamezitoa viongozi wa Chadema wakishtumu jeshi la polisi. Lakini ikumbukwe kwamba Mwanza palizuiwa mikusanyiko yoyote kwa sababu ya maambukizi ya kirusi cha corona, hasa awamu hii ya tatu. Lakini kamati, mwenyekiti ama katibu mkuu wa chama husika ametoa tamko ambalo limewashtua wengi zaidi, mbali na upotevu wa mwenyekiti wao, lakini ameandika ama ametamka kwamba kamati kuu ya chama hicho itakaa kesho na mambo mengi makubwa yatazungumzwa huko. Kupitia ukurasa wa Millard Ayo wameandika kwamba katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, John Mnyika amesema kamati kuu ya chama hicho itakaa kesho na kujadili ni maelekezo gani kama chama wanapaswa kutoa kwa wanachama kufuatia polisi kuzuia kongamano la katiba mpya Mwanza siku ya leo. Mnyika amesema kwamba chama hawafahamu mwenyekiti wao Freeman Mbowe alipo na wanaomba wananchi wawasaidie kumtafuta. Amenukuliwa hapa akisema kamati kuu ya chama itakutana kesho na kujadili ni maelekezo gani ambayo kama chama tunapaswa kutoa kwa wanachama, na baada ya kikao hicho tutatoa taarifa kwa umma. Tunawataka wananchi waendelee kudai katiba mpya na wasirudishwe nyuma kwa njia zozote zile. Amesema hivyo Mnyika. Kuhusu kauli ya RC wa Mwanza kupiga marufuku, yani Regional Commissioner mkuu wa mkoa wa Mwanza kupiga marufuku mikusanyiko yote, Mnyika amesema wao kama chama hawajapata taarifa yoyote rasmi kutoka kwa mamlaka husika na wanatambua Rais Samia Suluhu Hassan pia anafanya mikutano na CCM bila kuzuiliwa. Sasa hiki kitu ndicho ambacho kimezua maswali mengi sana na mjadala mkubwa kwamba hawa tayari wanakuja moja kwa moja kutuletea machafuko, kitu ambacho wengi wanakijadili hata katika posti hiyo ya Millard Ayo. Tukigundua utakuja kukuta kuna comments nyingi watu wakilaumu kwamba walikuwa wapi kudai katiba mpya. Hii ni kama kuja kuleta dosari katika serikali, lakini wengine wakisema ni haki ya kila Mtanzania kudai kitu anachokihitaji. La kubwa zaidi ambalo limeshtua ni kutoonekana kwa mwenyekiti wao. Nini maoni yako pia ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo, lakini upande wako wa kulia kuna nembo ya Hatua TV, iguse hiyo kwa ajili ya kusubscribe, na baada hapo utabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia. Kumbuka, Hatua TV, with you everywhere.